Kuna hiyo universe sahii nimeweka Azziad naweka Otile pia huko. Yaani kuna watu wanaishi kwa ma universe zingine, hawaishi kwa hii tunaishi. Because Otile, we ni mtu ulifanya project na Fina, Viki akakuwacha ukarelease ngoma bad vocals, na we ni msanii mkubwa unajua mambo ya vocals, na hiyo ngoma ukarelease. Otile ukaamka tena ukarudi kwa Viki akakutengenezea track ina sound ule Otile Brown upcoming wa 2007. Yaani mi hata nashangaa unamekaje decisions sahi, but oh, nikakumbuka unakula manager wako. Sasa nashangaa wewe, yani uko unaishi ni nini Otile, by the way, hiyo ni nini unatumia inakudanganya? Because Otile, niliwaambia kitu moja, 2025 ni mwaka wa kichinjio kwa wasanii wote. Usipotoa hit ama good song unapotea hivyo bro, hakuna mtu hawezi. Mnajua kuna kitu moja watu husema, watu wakiwa kwa bar, tuseme umeingia kwa club ukapata watu wanakata maji, lakini vile umeingia umeona kuna mtu zake zimeshika vipoa vipoa, yani unaona, unajua huo mtu ukimwangalia hivi hajalewa, lakini anakaa kona raha, hana huzuni, yani ako hapo kuzona na dance, yani ana vibe na madem, yani kwa hiyo club unapata huo mtu ni vibe tu. So inakuanga ukiingia uone mtu kama huyo, unaambia waiter, fanya hivi, unaona kitu ule mtu anatumia, nipatie kitu huyo mtu anakunywa, because unaona vibe ya huyu jamaa hii pia. Lakini hii ni kitu sana sana nimeona kwa mapedi hey. Hata watu huniuliza hapa, unapata nimeongea, mtu amekuja ameniuliza, Sabato, pedi wako ni nani? Because wako na ile akili nafikiria kama we una feel uko zone hivi, hiyo kitu umetumia eh? Pia mi nataka nitumie ni feel zone. But wacheni nitoke kwa point kidogo. Kitu sijaiona mtu akiniuliza ni ni nini inafanya unafikiria hivyo, unatoa wapi wisdom? Oh, lakini nishaona mtu akiniambia Mungu, watu wakisema ile ya Igathe, Mungu wa Igathe, pia nishaona watu wakitumia Mungu. But point yangu ni watu wakiona kitu, mtu anafanya kitu ama vitu zinamwendea in a certain way, watu watauliza, wanataka kuassociate pali unatoa hiyo energy, pali unapata hiyo power. Najua watu watataka kuuliza, hey bro, show me your ways, Mungu wako ni nani? Watu walikuwa wanasikia Mungu wa Igathe. Igathe alihata Nairobi, alihata hiyo city ya governor, akapata job straight. So hizi ni vitu tumejua ya pedi, ya pombe. Hey bro, unakunywa kama zimekushika hivyo. Kitu ingine pia inakuanga ya veve na jaba. Na hiyo ni jaba ya wapi? Hiyo ni jaba ya wapi buda? Najua hizo tumezisikia sana. So unaambia mtu I want to feel vile una feel. I want to feel the way you're feeling. Unajua. Sasa mi nakaa hivi, mimi leo wacha niseme ukweli. Mimi nataka kujua pedi wa Otile Brown. Honestly speaking, nataka kujua nani ana supply Otile Brown. Na Otile Brown kitu anatumiaga. Mi najua Otile Brown ni mtu wa kamnyweso. So nataka kujua nani, sawa, ana supply ya Otile Brown vitu Otile Brown anatumia, because it has come to my attention that Otile Brown ni mtu wa multiverse. Unaona hii universe tuko, Otile Brown hayuko. Otile Brown ni rafiki ya Doctor Strange. Najua because hii world Otile yuko mimi hey. So juzi Otile Brown aliandika Do you all know that this is the biggest international song to ever come off East Africa? I guess you don't even know. I didn't know either. Nimejua leo. I be caught up in the hustle. Never paid attention. Alafu cheki hizo views za YouTube. You can't tell this is not a brag. I'm proud of me. Alhamdulillah. Bounce. Sasa unajua pali inanibamba ni pale Otile anasema I be caught up in myself. Kwa hapa pana Otile anasema I guess you don't even know. I didn't know either. Nimejua leo. I be caught up in the hustle. Unajua vile Otile huongea, I be caught up in the hustle. Yaani mimi nikashangaa. Otile anasema views Bounce. Bounce iko na 4 million, 4.4, if I'm not wrong ni 4.4. Sasa mimi vile inanibamba ni vile Otile huongea, I be caught up in the hustle. Yaani mimi kwa mfanya hustle sana. Hadi sijajua. Sijajua mwanangu ile ngoma limepiga. Mimi naangalia hivi kashangaa Otile Brown anatumia nini? Unajua, because ukishaanza kuona mtu anaanza ku relive the past, unafaa kujua one thing, huyu mtu ashatupa mbao. Because Otile ameanza kufikiria zile glory zake za kitambo. Hapo ndo nikajua huyu jamaa yuko. Unajua, ukianza mtu anaanza kuongea about vitu alifanya kitambo, ama ukikaanga tu na boys anakupigia tu story za kitambo, jua huyo ni mtu amekata ku accept reality ya saa hii, anaishi na zile glory ya vitu alifanya. Na kila time kwa hii life musema live in the presence, usi live in the past. Sasa ukishaona mtu anaanza kuweka zile mapicha zake za kitambo kwa IG ama wapi, jua huyu mtu number one haezi piga picha sahi tena, ameshaanza kuchapa. Hiyo ni fact. Ukiona mtu anaanza kupost picha zake za kitambo, huwa ashaanza kuchapa. So anajaribu kustay relevant, anajaribu ku catch up na vitu, lakini haiwezi. Ukishaanza kuchapa kunaga ni work on yourself, ukuje vizuri ama uchape tu. So Otile anasema hii ndo the biggest song imetoka East Africa. Kajua Otile kitu unatumia inakudanganya. Najua. Because hata tusiende TZ. Sawa, tusiende TZ. I believe wale wa artist wametoka East Africa talented na wakubwa, labda mtu akuja top Sauti Sol, which itafanyika because life inaendelea, ni Sauti Sol. So number one, ukiangalia Melanie ya Sauti Sol iko na 38 million views. Sawa. Suzana iko na 33 million views. Sawa. Hiyo ni Sauti Sol. Short and Sweet iko na 30 million views. Hiyo ni Sauti Sol. Kuliko Jana iko na 23 million views. Hiyo ni Sauti Sol. Bien na Aaron 19 million views. Yani hata ziko double ya zingine, ziko triple ya hiyo ngoma ya nani, ya Otile Brown. Yani Otile Brown ni mdelusional sana. Aya, Unconditionally be 17 million views. Yani sijui Otile anaishi world gani. Aya, ukiangalia African Star ya Sauti Sol na Burna Boy iko na 8.1. Aya, Nenda Lote, hii ni ngoma ya Sauti Sol, hata ina video, iko na 6 million. Hizi zote zimeshinda hii ngoma ya Sauti Sol, ya nani, Otile na views. Sauti Sol wameperform zile stage hata Otile hajai perform. Otile wewe bado sijafika pale pa Otile. Ngoma moja ile najua ni kubwa ya Sauti Sol. Hii ni ngoma najua imepokelewa sana. Ni ngoma ukisikia hata kama uko chini utasikia fit. Ni Brighter Days. Sawa.
Iko na 4.7 million views. Na mkumbuke kitu moja, Sauti Sol wamepanda stage zile hata Otile hajapanda. Mnajua hiyo kitu? Sauti Sol wanajulikana kushinda Otile. So mimi nikiangalia hivi nashangaa, huyu Otile anatumia nini? Otile anatumia nini? Yani hiyo inamdanganya. Ndio maana nasema sasa, nilikuwa nimefikiria nikasema I want hiyo kitu Otile anatumia nitumie, nikakumbuka hapana, mi napenda kuishi kwa reality na kuishi kwa facts. Unajua sipendi kuishi kwa world zingine za ufedule fedule zile za kujidanganya, na hiyo ndo world Otile anaishi. Sawa, hizo ni ngoma tu za Sauti Sol zile kubwa kushinda Bounce. Please getini point moja. Sisemi Bounce si ngoma kali. Bounce ni ngoma kali sana sana, mimi napenda Bounce. Bounce ni ngoma kali, lakini Otile ache kujidanganya. Sawa, Otile ache kujidanganya. Najua Bounce ni ngoma kali sana, it's a good song, a big song. Haya, ukikuja ngoma ingine ile imejulikana sana, hata yani nikikaa hivi nikiangalia Otile vitu anafikiria, yani sielewi ni nini anafikiria. Ngoma ingine ile imejulikana sana pia, which najua imetoka Kenya, ni Angela ya Boutross. Hiyo ngoma imevuka. Hiyo visa kuna ngoma ingine. Haya, kuna ngoma ya Willy Paul feat Elen. Najua tunapenda kuishi kwa reality na kuishi na facts. Yes I Do ya Willy Paul iko na 41 million. Hii ngoma mnaionanga hadi kwa ma video zingine, watu wanatumia harusi. So Otile, wacha kuwa delusional. Najua because fanya kazi. Nimeshinda nikiambia Otile, vuta manager wako. Hauwezi kwa kana manager unamsesa. Ni impossible, hautai move. Because kuna pali hamwezi agree na huwezi mwambia because utakaushwa. Nawambianga the reason why Bien anapanda, hii ni stepping stone Sauti Sol aliweka. Bien alikuanga anaimba 80% ya ngoma za Sauti Sol, lead singer. So saa hii amekuwa active, unajua amekuwa active sana, so ile glory tu Sauti Sol alikuwa nayo imemrudia tu, ndio maana Bien anapanda, lakini si chiki hiyo, nashinda nikiwaambia. So Otile Brown, wacha ku live in the past, anza ku accept reality saa hii, anza ku accept reality that unachapa. Mimi nilikuja nikaambia Otile Brown, na si kwa ubaya, wachana na Vicky. Vicky alienda akafanyia Otile Brown ngoma. Kufanyia Otile Brown ngoma na Fina, Vicky alimix vocals za Otile Brown vibaya. Imagine, vibaya vibaya, mimi sijaiona vocals zimemixiwa hivyo vibaya maisha yangu. Alafu Otile Brown being the fedule he is, amerudi tena kwa Vicky, ati Vicky amfanyie ngoma na Jovial. Ngoma tena hiyo track ina sound tu zile za kitambo za Vicky. Wewe umekaa na producer amekufanyia project nne zote hazisongi, bado unarudi kwake. Wanasema it's only a fool ule anafanya kitu ile amefanya again and again and again expecting different results. And that is what Otile Brown is doing. So allow me to call Otile Brown a fool. Ngoma ya Otile Brown na Jovial Diamonds pia kagonga nje mbaya sana because track ina Otile Brown ana sound kwa hiyo Diamonds. Mi number one, mimi na congratulate Otile kujaribu kuimba kizungu because ya kubreak market, But Otile angetafuta producer mwingine, atafute songwriter. But kuandika tu ile kizungu ya Kiambu Road, unaenda una work na producer ameshindwa kugrow because ya jaba. Jovial mwenyewe music career yake imemshinda. Jovial kazi yake ni kukula jaba na kuzunguka kwa mastudio kutafuta contract. Jovial hajakuwa akiwork. Jovial amekuwa akiruka kwa hii studio, akule do ya huyu mwenye hii studio anataka kusukuma studio. Jovial akule hapa, atoke hapo, aruke pale. That's what Jovial has been doing. So Otile tena anarudia na work naye. Hakuna kitu fresh. Otile ameshindwa kuleta kitu fresh. But one thing I respect nayo Otile ni abuy views. Wasanii huku nje wananunua views. Hiyo ndio kitu na respect nayo Otile. But hizi shida zote naona Otile amejiletea because Otile ameshindwa kuvuta manager wake. Otile Brown anataka kuwork from a comfortable zone, which God does not bless you in a comfortable place. But Otile Brown anataka kuwa comfortable hapo pale yuko. Unajua anataka kuwa comfortable hapo, hapo ndo anaona ni pa PDG. So mimi tu kitu najaribu kuambia Otile, hii 2025 itakuwa kichinjio ya wasanii wengi sana. Kuna wasanii 2025 wasipopiga hiyo ngoma wameisha. 2025 kuna wasanii wasipopiga hiyo ngoma, believe me you, wameisha. Otile we ni one of them. Diamonds imegonga nje. Production. Vicky hawezi tengeneza beat fresh na wewe. Umesha exhaust, umework na Vicky sana. Vicky amekupatia hits kama 4. Hawezi rudi kwake, hawezi. Otile anajaribu kutengeneza ile kitu alitengeneza na Vicky, ni impossible. Unafaa kuwork na maproducer wengine. Angalia watu kama Sauti Sol sa ile walikuanga ndo wanapenya. Wana work na wale wasanii wengi wa Nigeria. Walikuwa na work na maproducer different. Hii ni kitu Otile unafaa kulearn. Hata tukitoa Sauti Sol, hivyo ndo inakuaga kwa movie. Hata artist wale wamefanikiwa kwa hii dunia, they never stick na one producer. They move. Naget, they move. Otile, anza kuembrace songwriting. Hizi ni vitu zitakusaidia. But you're so delusional, my friend. Omera, chalnade bwana. Is you is delusional sana bwana. It's delusional. It's delusional. Delusional. It's delusional. Hizi ni vitu Otile unafaa kujua.